Mama njoo. Wewe ulikaa hapa. Yule mtu wako anaendeleaje? Nilikuona Ijumaa.
Ndio mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi labda ametolewa ile mashine, inaendelea vizuri.
Ametolewa ile kwenye ile mashine.
Ndio, ndio.
Wangapi wanakumbuka siku ya Ijumaa tulikuwa hapa kanisani? Nilisikia, nilimwambia, nilisema Roho Mtakatifu aliniambia kwamba kuna mtu yuko hapa ana mtu ndugu yake ambaye ana kesi ya operation. Amefanyiwa operation lakini bado ni yuko kwenye critical condition. Huyu ndiko alikotokea. Na nilipoona imani yake ni haba, nililazimika kusema hivi, tusimame tuombe, maana nilijua huyu si mtu anayeamini neno, ila anaamini maombi. Na bado nikajua tu kwamba nikiomba mimi hataamini. Nikasema kanisa lote lisimame limuombee huyo mtu. Si mnakumbuka Juma tulimuombea? Lakini pamoja na hayo alirudi tena. Anasema nimuombee yule mgonjwa wake. Nikasema jamani, wewe mbona una imani wewe? Huamini hata kule kuonekana kwa tatizo la mtu aliyeko kule hospitali ni uponyaji tayari huo. Sasa tunaona Mungu amefanya.
Amefanya mtumishi. Madaktari walisema kwamba kwa nguvu zao wameshindwa kabisa.
Amefanya.
Walimpiga CT scan, wakasema mapafu yameharibika kabisa.
Amefanyaje?
Yameharibika mapafu.
Mapafu yamefanyaje?
Yameharibika.
Aha. Alafu
Madokta wakasema kwa nguvu zetu sisi tukiwa kama madokta tumeshindwa kabisa.
kwa nguvu zao wao madokta
Ashindwa.
wewe uliposikia taarifa ulijua nini kitatokea?
Nilijua atafariki. Fariki.
Atafariki.
Ndio mtumishi.
Haya, na kweli ni kwamba akawa kwenye nini? Walimweka wapi?
Alikuwa ICU.
ICU. Wakati tunaomba hapa, mtu yuko wapi? Anapumulia mipira. Leo umeletewa ushuhuda kwamba yule mtu ameondolewa.
Ametolewa mpira na kula anakula. Ndio. Kama wenyewe ni Waislamu muendelee kuomba, kama ni Wakristo muendelee kuomba, lakini sisi tumeshindwa.
Ndio.
Ndio mtumishi.
Alafu akaendelea kukaa kwenye mipira.
Sasa akaendelea kukaa kwenye mpira, alikuwa hali chochote siku mbili, lakini ulipotamka lile neno anakula mpaka sasa hivi, hata jana amekula, hata leo amekula.
Ametolewa mipira na anakula mwenyewe.
Ndio.
Sasa naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. Una neno lingine la kuambia watu hawa?
Kingine kama nilipokuwa nimekaa pale nyuma, ni kweli nilikuja zito sana, kichwa kilikuwa kinaniuma, kimejaa mishipa inaachia yenyewe, nilikuwa nafunguliwa.
Ndio. Ehe. Ikatokeaje?
Ikatokea sasa nilipotoka ibadani, nikaenda kufunguliwa, kufika nyumbani, ile hali ikawa imeisha kabisa. Maana alikuwa na hapa kwenye kifua palikuwa pamebana kabisa, kama kuna mzigo hapa hivi.
Ukawa mzima kabisa. Hiyo hali ulikuja nayo kutoka nyumbani.
Ndio.
We.
Kabisa mtumishi.
Kwa hiyo sasa hivi una imani na hii nyumba.
Kabisa, ndio maana nimerudi.
Ndio maana umerudi.
Ndio.
Sasa mshangilie Yesu kwa makofi yenye nguvu ya mwisho.